Naam, Oktoba 19 mwaka 2024. Tangu Oktoba 14, 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikabidhi jukumu kubwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuupeleka Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ukitazama shughuli imekamilika hivi leo, makamanda wakiwa na furaha ya ajabu kuikamilisha kazi hii adhimu kabisa, mwenge ukiwa juu ya paa la Afrika. Hebu sasa tukazungumze na kamanda Luteni Kanali Khalid Hamis Khalid. Yeye alikabidhiwa jukumu hili kuhakikisha timu ama kikosi maalum kinafikisha mwenge na bendera ya taifa hapa. Luteni Kanali Khalid, kwanza jukumu hili kubwa kabisa tunaweza kusema kwa wajukuu wa Nyerere, lakini pia kwa vijana wa Rais Samia Suluhu Hassan, ukaaminiwa kuifanya hii kazi, kwako hii inatoa picha gani?
Ami kimsingi namshukuru Mwenyezi Mungu to jukumu tumeweza kulitimiza salama. Kimsingi jukumu nilikabidhiwa mimi, lakini ili jukumu limefanywa na kikosi chote hichi, kikosi maalum ambacho kipo hapa kinaonekana. Wote kwa pamoja tumefanya jukumu hili kwa pamoja na tumeweza kuwezesha kuweka bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mwenge wa Uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kimsingi Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alimkabidhi mkuu wa majeshi ya ulinzi jukumu la kupeleka Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi tulitimiza tu lile jukumu kwa kutokana na kile kiapo alichokula mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tumefurahi kwa kulitimiza lile jukumu ambalo tumelipewa na tumeweza kufanya kama hapa inavyoonekana. Sasa tupo kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ambacho ni Uhuru Peak kenye mita 5895 mita kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo sisi kimsingi tunashukuru kwa kulitimiza hili jukumu ambalo tulopewa.